Kutambua uwepo wa Azizi Abubakar, meneja na kaimu mkurugenzi wa redio yetu ya El Olama FM. Tambua uwepo wa management nzima, watangazaji mliokuwa hapa hivi punde, majina yenu kidogo yamechangamka, naona nikiyatamka naweza nikachanganya kidogo, lakini nitambue uwepo wenu na kazi nzuri ambazo mmezifanya tangu tumefika hapa. Tambua uwepo wa ndugu yangu Makoi ambaye ni mhifadhi mkuu wa hifadhi yetu hii ya Mpanga Kipengere. Ndugu zangu, rafiki yangu Joshua wa OCP, rafiki yangu Mwambene wa Vodacom, lakini wadau wote wa michezo mlioko hapa siku hii ya leo, El Olama Radio crew nzima mlioko hapa, lakini nitambue uwepo wa mabingwa wenyewe wa El Olama Football League 2024, timu ya Uhamiaji FC ya Makambako mjini. Lakini pamoja nami nimeambatana na wenzangu, niko na ndugu yangu Erasto Lotidanda ambaye ni katibu wa mbunge wa jimbo la Wanging'ombe. Niko na msaidizi wangu ndugu yangu Stefano Mgeni pamoja na dereva wetu, piloti wetu Rogers Machako, na ndugu zangu wote mlioko hapa siku hii ya leo, jioni hii ya leo. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo mambo. Hii ni kubwa, hii ni kubwa sana. Jipigeni makofi mengi sana. Ndugu zangu, ninayo furaha kubwa sana kusimama mbele yenu siku hii ya leo, lakini kwa dhati kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia sote afya njema, ametuwezesha kukutana kwa furaha jioni hii ya leo katika hifadhi yetu nzuri sana hii ya Mpanga Kipengere, ikiwa ni hifadhi yetu iliyoko nyumbani kwetu katika mkoa wa Njombe na wilaya wa Wanging'ombe Makete, lakini pia kidogo kwa upande wa Mbarali. Pili, ndugu zangu, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana management nzima ya El Olama Radio FM kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika hitimisho la ligi ya mpira wa miguu ambao umeanza mwezi wa 6 mwaka huu na umehitimisha mwezi huu wa 8. Ninawashukuru sana na kipekee nimshukuru sana ndugu yangu Mkane, mkurugenzi ambaye pia ni mkurugenzi wa AM Jordan Limited. Nimshukuru sana rafiki yangu Azizi Abubakar, manager na kaimu mkurugenzi. Lakini nishukuru sana crew nzima ya El Olama Radio FM. Kwa kweli niwaambie ndugu zangu, El Olama Radio FM katika mkoa wa Njombe, katika nyanda za juu kusini, hakika mmetisha sana, mko juu sana. Mmekuja kwa kishindo sana. Na mimi nikiwa sehemu ya viongozi wa mkoa wa Njombe na taifa letu kwa ujumla, ninajivunia sana sana namna ambavyo Radio El Olama FM inafanya kazi katika nyanda za juu kusini. Jambo la tatu, ndugu zangu, najua leo tumekuja kwa ajili ya kustarehe na hatutahitaji maneno mengi sana, lakini naomba niongee maneno mawili kabla ya kurejea kwenye eneo la shughuli ambayo imetuleta jioni ya leo. Jambo la kwanza, ndugu zangu, washindi wa ligi hii ya El Olama Radio FM, lakini ndugu zangu wana Wanging'ombe, wana Makambako, wana Njombe na Watanzania kwa ujumla, kwa hakika leo mimi nimekuwa na surprise moja kubwa sana. Nimeingia katika hifadhi hii ya Mpanga Kipengere ambayo sikutarajia kama hifadhi hii ni nzuri kiasi hiki. Mimi ni mzaliwa wa hapa jirani tu, nakwenda kwa miguu Wanging'ombe pale.
Lakini wapo wazaliwa wa Luduga, wa Mpanga hapo, wa Malangali, wa Makambako, wa Kipengere, wa Makoga, Igwachanya, wengi tu wana Wanging'ombe. Lakini wapo wazaliwa wa Makambako, wazaliwa wa Njombe na maeneo ya jirani. Niwahakikishie walio wengi hawajui uzuri wa hifadhi hii ya Mpanga Kipengere kama ambavyo mimi nilikuwa sijui kabla ya kuingia hapa siku hii ya leo. Na nina uhakika hata ninyi wachezaji Uhamiaji FC mlio wengi mmekuwa surprised na uzuri wa hifadhi hii ya Mpanga Kipengere. Siku zote mko Makambako na maeneo mengine mnafanya biashara vizuri sana. Lakini kwa hakika naamini mlio wengi kama ambavyo mimi sikujua na ninyi pia hamkujua kama tuna hifadhi nzuri sana Mpanga Kipengere. Lakini kubwa kuliko yote, ina maporomoko zaidi ya 20 likiwemo maporomoko makuu haya ya Kimani Waterfalls. Ndugu zangu, kwa kweli nimefurahi sana kufika katika hifadhi hii, na kwa hakika na mimi katika kila maeneo ambayo nitapata fursa nitahakikisha naendelea kuhamasisha wana Wanging'ombe, wana mkoa wa Njombe wote na Watanzania kwa ujumla kuendelea kuunga mkono jitihada za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan za Royal Tour, ambayo kwa hakika lengo lake ni kuona namna ambavyo tunatumia vizuri rasilimali zetu hizi kwa ajili ya uchumi wetu binafsi, uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia uchumi wa jamii na uchumi wa taifa kwa ujumla. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mpanga Kipengere oye! El Olama Radio FM oye! 101.3 oye! Uhamiaji FC oye! Jambo la pili, ndugu zangu, michezo ni burudani. Michezo inajenga afya zetu. Yaani kubwa kuliko yote, michezo ni uchumi. Na ninyi mnajua vizuri sana, leo hii huwezi kumfananisha mchezaji wa kimataifa au mchezaji wa kulipwa ndani ya nchi kipato chake na mtumishi mwingine yeyote wa serikali au mtumishi yeyote yule. Jamani, kweli si kweli? Wachezaji wanalipwa vizuri sana. Kwa hiyo michezo ni uchumi. Wewe fikiria namna ambavyo akina Cristiano Ronaldo wanalipwa. Fikiria namna ambavyo akina Lionel Messi wanalipwa. Akina Aziz Ki wanalipwa kiasi gani kwenye timu zetu za ndani za Yanga, Simba, Azam na timu nyingine. Ni mamilionea, wanalipwa vizuri ndani ya nchi yetu, lakini wanalipwa vizuri sana katika klabu za nchi za wenzetu kama England, Spain, Jerumani na nchi nyingine. Kwa ndugu zangu wana Uhamiaji FC, ni dhahiri kwamba michezo ni ajira. Ni dhahiri kwamba michezo ni uchumi, na ni dhahiri kwamba michezo inaleta afya. Kuna mimi nikiwa kama mbunge wa Wanging'ombe ni mdau mkubwa sana wa michezo. Nimefurahi sana kuona wenzetu wa OCP, ndugu yetu Joshua amesema hapa vizuri, wanasambaza mbolea lakini wanatambua kwamba pamoja na ajira kwenye kilimo, pamoja na uchumi kwenye kilimo, bado kuna uchumi kwenye michezo. Tumpigie makofi mengi sana ndugu yetu OCP Joshua. Lakini Vodacom Tanzania, rafiki yangu Mwambene amesema vizuri sana hapa pia kwamba pamoja na kusapoti mawasiliano ambayo ni uchumi, unatafuta wateja, unaangalia market zikoje kwa kuangalia kupitia mitandao ya simu na mawasiliano, lakini bado na wenyewe wameendelea kushirikiana sana na El Olama Radio FM katika kuhakikisha kwamba El Olama Football League imekwenda vizuri. Hongereni sana, tuwapigie makofi mengi sana Vodacom. Mimi wakati nimefika hapa nimeangalia documentary hii ya El Olama Football League. Kwa hakika imenishangaza sana. Imenishangaza kwa namna ambavyo kulikuwa na msisimko mkubwa wa timu zaidi ya 32 tena za ndani ya mkoa wa Njombe na nje ya mkoa wa Njombe, katika mikoa yote ambayo radio El Olama FM inasikika. Na nimeona namna ambavyo klabu zilivyochangamka, namna ambavyo mashindano yalivyokuwa mazuri, yenye mvuto, yenye msisimko. Kwa kweli hongereni sana sana radio hii kwa kuanzisha ligi nzuri sana hii. Na mimi ninaamini kwa kumbukumbu zangu na kwa umri wangu huu, sikumbuki kama tumewahi kuwa na ligi iliyotangazwa vizuri katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kama hii ligi ya El Olama Football League. Hongereni sana sana El Olama FM. Ninawapongeza kwa sababu pamoja na kuelimisha jamii, kuburudisha, lakini kutoa taarifa, kuhabarisha, bado mmeona umuhimu wa kusaidia jamii yetu kuwa na undugu, urafiki na umoja, kujenga afya, kujenga uchumi kwa kuanzisha ligi hii muhimu ya mpira wa miguu. Na mimi kama mbunge wa jimbo la Wanging'ombe na naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba niwahakikishie ndugu zangu Uhamiaji FC kwamba moja ya malengo ya serikali yetu hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu ni kuhakikisha michezo inaimarishwa ipasavyo kwa kuongeza hamasa, kuongeza uwekezaji na kuwekeza kwenye mipango ili vijana wetu wapate fursa ya kuonyesha vipaji vyao. Sisi watu wa Nyanda za Juu Kusini, sisi watu wa Wanging'ombe, wa Makambako na maeneo mengine, tuna vipaji vingi na vizuri sana vya mpira wa miguu. Fursa ambayo kwa kipindi kirefu imekosekana ni namna ambavyo tumeandaa mfumo wa wachezaji wetu kugraduate kutoka kwenye ligi za ndani za wilaya zetu kwenda ngazi ya mkoa, kwenda daraja la tatu na kwenda huko hadi daraja la kwanza, lakini hadi Premier League. Na mimi niwahakikishie moja mpango ambao tumeongea pia na waziri wetu wa michezo, sanaa, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Ndumbaro, ni kuona namna gani tunakwenda kujenga sports arena ndani ya wilaya yetu ya Wanging'ombe, eneo lile la Ufwala. Wameshakuja watu wa wizara, wameshafanya design na michoro mizuri, imeshawasilishwa kwenye baraza la madiwani la wilaya ya Wanging'ombe. Tunakwenda kujenga sports arena, sports park ambayo haipo Nyanda za Juu Kusini, ambayo itakuwa na kila kitu. Na maana yake ndugu zangu, Uhamiaji FC na timu zingine zote za Wanging'ombe na mkoa wa Njombe na Nyanda za Juu Kusini, tutakuwa tuna uwezo hapo baadaye kidogo wa kuwahodhi timu kubwa za kitaifa kama Yanga, Simba na timu nyingine katika sports arena ambayo tumepanga kwenda kuijenga na maandalizi tayari yameanza. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwatia shime sana, kuwapongeza sana kwa namna ambavyo kwa hakika tumethamini michezo, lakini kwa hakika tumeanza kuonesha namna ambavyo tutakuza vipaji vya michezo katika maeneo yetu. Ndugu zangu, kwanza nipokee sana compliment nzuri sana za watangazaji hapa, moderators wetu hawa wawili vijana machachari sana, wamesema vizuri sana. Lakini hata yule entertainer wetu wa muziki kutoka Iringa kwa hakika amefunika, tumpigie makofi mengi sana. Wamesema vizuri. Lakini nipokee pia compliment za Vodacom pamoja na OCP. Mimi ndugu zangu nimefurahi sana, mmenipa breaking news, good news kwamba mtashiriki nasi katika Dugange Cup ya wilaya ya Wanging'ombe ambayo mimi kama mbunge na kwenda kudhamini mashindano hayo ambayo tumeshaanza. Tumeanza na vijiji 108, saizi wamesha graduate wako ngazi ya kata 21, na kesho na kwenda kugawa jezi na mpira kwenye timu zote kwa ajili ya kuingia sasa kwenye mtanange wa timu hizo 21 kuelekea robo fainali, nusu fainali na fainali. Kwa dhati kabisa ndugu zangu nawakaribisha sana, na nitakupitia meneja wetu Aziz Abubakari, tutakaa tuweze kushauriana Tuone namna gani tutashirikiana wadau muhimu sana Vodacom na OCP ili tuweze kushirikiana kukuza vipaji vya vijana wenzetu. Ndugu zangu, kwa hakika nimefurahi. Lakini najua tunahitaji kuburudika zaidi. Niseme jambo moja kabla sijaingia kwenye ratiba ambayo itafuata kwa mujibu wa ratiba yetu. Ndugu zangu wana Makambako, Wahamiaji FC, kwanza ninyi ni wafanyabiashara, hongereni sana na jipigeni makofi mengi sana. Lakini katika timu 32, rafiki yangu Sifael ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara pale Makambako, wakati anasema hapa amesema vizuri sana. Hebu tumpigie makofi mengi sana. Alafu kuna mtu akanitamanisha akasema, huyu jamaa bwana, unajua anatoka Wanging'ombe huyu. Sasa nataka nimtafute Sifael, wewe Wanging'ombe kijiji gani? Ili sasa tuweze kukaa kuona namna gani Wanging'ombe nayo inapaa kama ambavyo timu ya Uhamiaji FC ya Makambako imefanya vizuri. Igosi, tumpige makofi mengi sana. Vya Mnyalukolo. Asante sana. Lete mkono bwana. Kushukuru sana. Nimefurahi sana. Asante sana Sifael. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi sana. Nimeona mna mwenyekiti bora sana. Na kwa hakika wakati mnachagua mwenyekiti wa wafanyabiashara mliona mbali sana. Lakini timu hii katika timu 32 kwa aina ya mwamko wa ile michezo nilivyoona kwenye documentary hapa, kwa namna ambavyo kila timu ilikamia kupata milioni 2 na zawadi nyingine, lakini ninyi mmeibuka kidedea kwa kuzipiga timu hizo zote 32. Kwa hakika ninyi ni vidume vya mbegu, hongereni sana. Wahamiaji FC oye! Makambako oye! Mimi nilifikiri wafanyabiashara mtakuwa busy sana na change na mambo mengine kama alivyosema mwenyekiti wa wafanyabiashara, lakini kumbe mna vipaji vyote, na vipaji vya biashara na vipaji vya burudani. Nimeona mnasakata hapa mziki vizuri sana, lakini pia mna vipaji vya michezo. Ninawapongeza sana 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 kwa hatua ambayo mmefikia. Kwa kweli mnastahili kwa sababu ya aina ya mashindano na ugumu wa mashindano ulivyokuwa. Ndugu zangu, kesho kama nilivyosema, na sisi tutaanza na Dugange Cup. Na kwa hakika Dugange Cup bila Elolama FM hawezi kufanikiwa. Na mimi nawategemea sana Elolama FM, nawategemea sana watangazaji, na kwa hakika nimeona vipaji ndani yenu. Nishabahatika kuja pale kwenye redio yenu tukafanya mahojiano, lakini nitakuja pia mahususi tufanye mahojiano kwa ajili ya Dugange Cup. Nitumie nafasi hii kuwahamasisha wana Wanging'ombe wote. Niwapongeze kwanza vijiji vyote 108 kwa ushiriki wao mzuri, ambao timu zote nilizipatia jezi na mpira. Lakini niwapongeze sana zile timu 21 za kata ambazo zimefudhu na kuwa mabingwa kwenye kata zao, ambazo sasa zinakwenda kushindana ngazi ya tarafa na ngazi ya wilaya. Niwahakikishie Dugange Cup mwaka huu ni funga kazi. Hii ni kubwa kuliko ile mmeniambia itakuwa ni balaa. Dugange Cup mwaka 2024 itakuwa ni balaa. Itakuwa na zawadi za kibabe sana, itakuwa na michezo mingi sana, lakini kama itoshi tutakuwa na mabingwa wa habari wa nyanda za juu kusini, Elolama Radio FM. Kwa hiyo niwahamasishe sana timu zote za Wanging'ombe, wadau wote wa michezo pamoja na mpira wa miguu. Tutakuwa na michezo pia ya draft, tutakuwa na mchezo wa solo, tutakuwa na mchezo pia wa pool table. Kwa hiyo ndugu zangu wana Makambako nawakaribisha. Lakini mwanzoni washereheshaji hapa walisema timu hii ya Wahamiaji FC ije iingie nayo kwenye ligi ya Dugange. Nikawa napata mashaka wasije wakachukua kombe hawa jamaa, alafu Wanging'ombe wakakosa kabisa. Na nikakumbuka kwamba Wanging'ombe kuna timu, ndugu zangu, kuna timu hatari sana. Kwa hiyo kama mlivyosema, Ile timu bingwa ya Dugange Cup mwaka huu, kwa hakika mimi nitawaomba sana tuwapambanishe na Uhamiaji FC, na nitaandaa zawadi pia immediately baada ya kumalizika Dugange Cup. Tutapambanisha timu ya Dugange Cup mabingwa wa wilaya pamoja na Uhamiaji FC ambao ni mabingwa wa nyanda za juu kusini, kwa sababu imeshirikisha timu 32. Wito wangu jamani, mjipange. Simeona mambo ya leo haya Vitalo na Yanga. Wanging'ombe inaweza kawa Yanga afu kajikuta mmekuwa Vitalo. Uhamiaji FC oye! Ndugu zangu, baada ya kusema haya ninawashukuru sana. Mimi ni mwenzenu, ni ndugu yenu, ni kijana mwenzenu. Tunashirikiana kwenye michezo, tushirikiana kwenye mambo mengine pia. Kwa kuna jambo ambalo mnafikiri kwa nafasi yangu naweza nikawasaidia, basi niko tayari kushirikiana nanyi. Sisi ni ndugu, sisi sote ni Watanzania na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo. Baada ya kusema haya, kwa dhati kabisa, kwa dhati kabisa, shukuru sana Azizi Abubakari na timu nzima ya El Olama Radio FM. Shukuru sana mkurugenzi ndugu yangu Mkane na timu nzima. Niwashukuru sana viongozi wa timu ya hii timu ya Uhamiaji FC pamoja na waandishi wa habari wote mliofika hapa, wageni waalikwa wote kwa ushirikiano mkubwa. Asanteni sana, niko tayari tuendelee na ratiba inayofuata. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.